That, of course, haya ni mashindano makubwa ya soka katika bara la Afrika. Unajua kwa nini nasema mashindano makubwa? Makubwa kwa sababu in terms of financial, kuhusu mpunga, ni mashindano ambayo yatakuwa na gharama kubwa sana, yana pesa nyingi, ina maana mshindi anapata pesa nyingi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mashindano ambayo yako na ushirikiano wa mataifa mawili makubwa, CAF, shirikisho la soka barani Afrika, lakini zaidi imepewa nguvu na wenye mamlaka kwenye mpira wao, tunasema mamlaka za soka dunia la dunia FIFA. Kwa hiyo nadhani unaweza kuona bingwa anakwenda kukusanya zaidi ya dola milioni 11, is a lot of money. So kitu cha kwanza ni kushiriki katika mashindano haya. Tanzania inaweka historia na inaandika historia kwa sababu ya wanaingia kwamba opening ceremony itafanyika Tanzania, na hii ni moja kati ya kumbukumbu kubwa sana katika soka la nchi yetu. Mashindano ya kwanza, mechi ya kwanza inachezwa katika ardhi nyumbani, ufunguzi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni jinsi gani CAF na FIFA wameona hamasa kubwa ya football ya nchi. When it come to issue ya football development, kikweli tumekuwa tunapambana kwenye hali na mali. Wachezaji wengi wamekuwa wakivutiwa na mpira wa nchi yetu. Ligi imevutia wawekezaji wengi, wachezaji wengi. Nadhani unaweza kuona hata juzi jana amekuja kocha mwingine anatoka nchini Afrika Kusini, Mjerumani, Middendorp anakuja kufundisha Singida Big Stars. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba nchi imekuwa imepata neema kubwa ya football la kimataifa. So ni heshima kubwa sana kwanza. Second ni kuhusiana na ushiriki sasa wa timu. Simba imekuwa nchi timu ya kwanza na hiyo ni historia. Imeweza kujiandikia historia ya kuona kwamba wao sasa wanaandika historia kwamba wanaanza kuitangaza Tanzania. Waishaitangaza Tanzania, lakini sasa wanaitangaza Tanzania kupitia mashindano haya makubwa ya African Football League. Na ni nafasi pekee, wanasema unapotaka kuwa mkubwa ni lazima ukutane na wakubwa. So watu wengi wanaweza wakaiangalia draw jinsi ilivyo, wasema Simba na Al Ahly. Obviously wasema aya, Simba na Al Ahly. Basi tena. Of course ni knockout games, ni game chache hapa, ni it seems like quarter finals kwa sababu ni timu nane. Kwa hiyo ina maana home and away ukipigwa unatoka. Possible la msingi ni kwamba unatakiwa ushinde mechi yako. Home ground advantage ndio kitu cha msingi cha kwanza. When you want to finish game unatakiwa ufinish kwenye uwanja wa nyumbani. Experience ya Simba in terms of protocols kwenye kushiriki mashindano ya kimataifa inafahamika. Wamekuwa ni timu ambayo inajua kutumia uwanja wa nyumbani, lakini pia ni timu ambayo imekuwa inajua plan nini kifanyike wakati tunakwenda kucheza katika mechi za nje. Zamani ilikuwa ni timu ambayo inaweza kufika nje ya nchi ika concede goli nyingi tano, ngapi, nne, lakini this time around unaweza kuona timu ina concede goli moja unasema yes, mabadiliko ni makubwa sana. So I don't think kama kuna haja ya kustuka sana kuhusiana na ratiba. When you want to be big and play na watu ambao ni wakubwa. Hilo ndio jambo la msingi.
Simba wamecheza kwenye hatua ya sasa hivi tunarejea kwenye klabu bingwa, ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu mashindano ndio ya kwanza kuanzishwa. Watu wakirejea michezo ya mituano ya Simba wakati wakicheza na timu ambazo wameshiriki kama Wydad msimu uliopita, wanaanza kupata hofu kwamba Simba kama safari wameingia tu na watatoka, hawana safari ya kufika mbali kwa sababu ya historia ambayo ipo. Hili unaliona Simba wakienda kubadilisha historia hiyo?
Kuwepo tu katika Super League na maana ni jambo kubwa sana. Kuwepo katika Super League unakuwa ndani ya timu nane, right? Simba ni ya nane katika hizo timu nane. So uwepo wako tayari wewe umeshakuwa ni mkubwa. Pia ukishacheza mechi ya kwanza itakudefine wewe ni mtu wa aina gani. Umeelewa? Do you think Simba hawajui wanakwenda kukutana na mtu aina gani? They know. Ahli katika uwanja huu hajawahi kumfunga Simba. Nadhani unafahamu. Na hizi timu zote nyingi, asilimia kubwa timu za North Africa zina uoga sana zinapofika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Au Ahli wanasema mechi ya mwisho hapa walikutana na Simba walifungwa goli moja. Bahati mbaya Simba inakuwa pati ushindi mkubwa sana, lakini walifungwa goli moja huku Simba kwa mpira wa hali ya juu sana. Sio, unaelewa vizuri? So kwenye mazingira tu ya kawaida unapaswa kufahamu kwamba leo sio jana. Sio, umeelewa? Leo sio jana. Mashindano ni mengine na leo sio jana. Football always ni mchezo wa kikatili sana. Sometimes ambazo unachotegemea kinakuwa ni kitu tofauti. Wako watu wanaweza kuwa wanategemea kuhusiana na kichokiona, wanaona kwamba hii draw tu inakuonesha Simba ni underdog. Fine, ni underdog. Wezi Ukalinganisha Simba na National Ahli. Two different things in terms of budget, hire big coaches from Europe, loan players kutoka sijui wapi na wapi na wapi, wana uwezo kulipa wachezaji gharama kubwa. So kwa hiyo tu on papers unasema hivyo, but still one thing imebaki. Wapi? Kwenye pitch. Hiyo ndio kitu cha msingi. Kama vilabu kama Sundowns, sijui Mazembe, sijui nani, wamewahi kupigana timu hizi za North Africa, hizi za Kiarabu, Ahli, Wydad, Esperance, na wakawa wanazipiga. Unadhani kwa sababu gani? They prepare kwenye pitch. Ukiangalia issue ya budget, au wanaweza kakodi private jet wakaja wakafanyaje? Wewe unabidi ndege kama itakuwa ni private jet, ndege ya serikali, utaomba usaidiwe, right?
Yes.
Lakini unless otherwise itabidi utumie, utoboke mfuko, utafute mashirika ya ndege hivyo. And sometimes inabidi uondoke mapema kwenda sehemu, kwa sababu unajua kabisa bila kuondoka mapema sina ndege ya kukodi.
Kiwango cha Simba ambacho alicheza nacho na National Al Ahly mpaka hivi sasa unavyotazama kwenye mashindano, Simba imeongezeka ama imepungua?
Kuna vitu tofauti. Simba ile ambayo imecheza na Ahli na wakati ule wako hapo kina Miquissone, wakina Clatous Chama, Meddie Kagere, Mugalu, Wawa, Onyango, asilimia kubwa wachezaji naona kama hawapo. Larry Bwalya, that team ilikuwa ni iko kwenye kiwango kikubwa sana. And that's why uliona football ya hali ya juu sana. Wanashinda, alafu with football imekuwa imepigwa ya hali ya juu sana, moja. Lakini la pili, pamoja na yote, kuna zama zinakwenda na kupita. Kuna malalamiko, nadhani kwa swali lako kuna malalamiko mengi unaona, kwa sababu Simba haifanyi vizuri sana, haichezi vizuri, inashinda lakini haichezi vizuri sana. Na malalamiko mengi yanatoka kwa hao nani mashabiki wao. Lakini la msingi ni kwamba ni Oktoba 20, right? Leo bado kuna zaidi ya mwezi na Simba anacheza ligi, Simba na mechi ya kwanza na ya pili ya CAF Champions League. So I think wataweza kufika kwenye kile kiwango ambacho nakitaka kifike. Inawezekana kiwango kile kisio hiki, lakini bado ukiangalia timu ilivyosajiliwa ina wachezaji wengi bora, wengi ninavyokuambia ni bora. Shida ilikuwa ni sehemu moja tu, kutengeneza kitu kinachoitwa chemistry, yani timu kucheza kama timu zaidi, au kuwa na kitu kinaitwa ile team coordination. That's the only thing. Inawezekana kabisa ikawa hicho ni kitu kigumu, kinahitaji muda kidogo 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 kidogo, which I believe this September until October 20, I believe watakuwa kidogo wamepata kitu, kwa sababu wamesajili qualities nyingi ambazo ni bora.
Watu wanamtema Robertinho kama kocha ambaye anaweza kucheza knockout game. Wewe una maoni gani kuhusiana na hilo?
Yeah, of course historia inamlinda kwenye hilo. Remember, watu wanakuwa wanafikiria zaidi game ya Wydad, lakini nyuma anafikiria game zaidi ya Vipers, akitoa nadhani Mazembe, if I'm not mistaken, is it Mazembe? Kwa hiyo watu wana terms hivyo. Sometimes tunakuwa tunaangalia zile statistics kulingana na kile ambacho kimepita, sio? Japo mimi I'm not mtu ambaye na believe sana yani kwenye hizo historia, kwa sababu leo ni leo na jana ilikuwa ni jana. Yeah.
Ama mashindano yatatupa faida kama nchi kwenye kisoka zaidi tukihost kwa mara ya kwanza.
Kubwa sana. Awareness. Awareness.
Siku hiyo dunia inajua ni Tanzania.
Ndio maana yake nakwambia awareness dunia nzima. Wewe ukiangalia World Cup unadhani wewe unaona zile ceremony, opening au closing. Si unaelewa vizuri? The ceremony siku zote ni kitu kikubwa sana. And that day nadhani kamera zote zitakuwa Benjamin Mkapa Stadium. That's faida kubwa sana. Kuiangalia Simba timu kama timu ya nchi, wachezaji wa Simba, klabu ya Simba, uwanja wa taifa wa Tanzania, mashabiki wa Tanzania wanaoenda kushuhudia ile mechi ya Simba na Al Ahly, full capacity Benjamin Mkapa National Stadium. I say it's kitu ambacho kitakuwa ni amazing. Kwa hivyo nadhani hiyo ni faida ya kwanza, awareness. Hii ndio football ya Afrika, ndio football Tanzania. Yes, hii ndio football Tanzania. Na kwa sababu FIFA anatia mkono wake kuweza kuongezea nguvu hapo kwenye nini CAF, means what? Means hata kwenye nani zote, platform zote za FIFA hii mechi itakuwepo. Ni faida hiyo, ni faida Of course.
Kuuza wachezaji wetu.
Hiyo awareness kuwaonesha tu ni faida kubwa kubwa sana. After October nadhani kuna November, dirisha dogo linaingia hapo.
Utaanza kuona kuna awareness tu iko hapo, lakini mwisho wa siku preparation is there. Benjamin Mkapa is the new, yani baada ya renovation is gonna be the new one. Unaonekana uwanja mpya mzuri, eh? Sio ule tulioutegemea. Kuna vitu vingi unaviona vinakuwa vimebadilika.
Hauna hofu wala mashaka kwa Simba kujiandaa na michezo mikubwa kama hiyo?
Always sina mashaka na Simba, sio Simba peke yake. Unaona hata Young Africans safari hawajacheza tu kwenye CAF Champions League mechi yao na Al Merrikh, lakini unaangalia through performance ya season iliyopita, Tanzania imekuwa ni nchi ambayo sasa vilabu vyake vitakuwa vinaogopwa sana na vinaogopwa sana. So it's not a matter of Simba peke yake kwamba itakuwa labda watu wanaziogopa, hata Young Africans watu nje wanaogopa. Kufika finali ya CAF Confederation Cup season iliyopita, kupata matokeo katika mechi za away kwenye season iliyopita, inatengeneza taswira hiyo.
Mpaka tufike Oktoba 20 tutazungumza mengi Ibrahim MAESTRO, lakini kwa leo tuweke nukta hapa. Shukrani sana.
Yeah, asante sana.